Kubwa zaidi, timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Twiga Stars wamepoteza bao 1-0 usiku wa jana katika ile kurupushani ama michuano ya WAFCON. Kwa upande wa wanawake tumepoteza bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Mali, na Bakari Shime na kikosi chake hawajaanza vizuri katika michuano hiyo, lakini kwa sababu ni kwenye group stage, maana yake bado wana hiyo nafasi ya kujiuliza kwa mara nyingine tena kama wameweza kupoteza mchezo wa kwanza, walipotezaje? Maana yake Stars kuna walimkosa Opah Clement ambao ni miongoni mwa wachezaji wamekuwa bora sana pale wanapokuwa uwanjani. Sasa kwenda kumkosa mchezaji wa namna hiyo, maana yake unakwenda kuona kabisa Stars haikuwa imejiandaa kisawasawa. Wakati mwingine inawezekana kujiandaa huwa kuna namna nyingi, inawezekana tukio likaja ghafla, ukasema hujajiandaa, na inawezekana tukio likawa halijaja ghafla kwa maana limekuandaa, lakini ukakosa maandalizi sahihi kulingana na mazingira. Kwa Stars walikuwa wanafahamu wanakwenda kukikosa huduma ya Opah Clement, lakini hawakuwa na namna kwa maana replacement sahihi ya yule mchezaji. Kuna namna nafasi zilikuwa zinatengenezwa, unasema kabisa pale tuna miss mchezaji fulani, lakini bado na hiyo nafasi, bado kuna mechi zingine kwenye group stage. Ukipoteza mechi ya kwanza, maana yake bado una nafasi ya kujiuliza katika mechi zingine zijazo. Kikubwa zaidi ni kwenda kutazama mmefungwaje, lakini pia mwenyewe mmetengenezaje nafasi za kufunga, shida ilikuwa ni wapi? Ukiangalia katika mchezo hapo jana unaiona Stars Twiga Star bado ina hiyo nafasi ya kufanya vizuri katika hiyo michuano. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kile ambacho sasa hivi kinasambaa sana katika mitandao ya kijamii kumuhusu Stephane Aziz Ki. Anatajwa sana huenda muda na wakati wote anaweza akarejea ndani ya Young Africans, na wengi wanaamini mbona klabu ya Yanga kama mwanzoni ilizungumza kwamba wamemuuza mchezaji kwa takriban bilioni 3 kwa namna kama akaingia katika record na pengine alienda top zaidi ya wachezaji ambao kwa miaka hivi karibuni ama tunaweza kusema katika historia ya soka la Tanzania akawa kama vile anataka kwenda kuongoza. Maana yake mchezaji ambaye alianza kuuzwa kwa bei ya juu zaidi kutoka katika ligi ya Tanzania, na afikiri alikuwa Luis Jose Miquissone wakati anatoka Simba anaenda kujiunga na Al Ahly ya Cairo pale Misri. Lakini mchezaji mwingine ambaye alifanya hivyo kwa kuondoka kwa dau kubwa ni Fiston Mayele ambaye alitoka Yanga katika ligi ya Tanzania akaenda akajiunga na Pyramid. Lakini mchezaji mwingine unaweza kumtaja Benjamin Tanimu ambaye nafikiri season kadhaa hapo nyuma alikuwa ndani ya kikosi cha Singida Black Star, aliuzwa kwenda nje mipaka ya Tanzania, ukaona na yeye dau lake limekwenda juu zaidi. Sasa Stephane Aziz Ki ni kama alikuwa anaonekana kavunja rekodi, lakini ukweli ni kwamba Stephane Aziz Ki hakuuzwa. Yani alikwenda kule kwa ajili ya majaribio, lakini majaribio yale kama watafanikiwa kuridhika na kiwango cha Stephane Aziz Ki, manake wale Wydad viongozi wao ndo watarudi sasa mezani kuja kumalizana na Young Africans moja kwa moja katika kile ambacho wamekubaliana. Sasa yalikuwa ni majaribio ya miezi mitatu. Ni majaribio ya miezi mitatu, tuseme ni mkopo wa miezi mitatu, na miezi mitatu yenyewe inaisha tarehe 10 kesho kutwa. Kwa hiyo zimebaki siku mbili tu hivi tunavyozungumza ni Julai 8, Julai 10 ndio itajulikana Stephane Aziz Ki ni Wydad ama Stephane Aziz Ki anarejea ndani ya Young Africans. Anarejea vipi? Mkataba wake ulikuwa namna gani? Nafikiri mkataba wake pia ulikuwa bado takriban kama msimu mmoja hivi. Kwa hiyo kile kipengele cha kwenda kufanya hayo majaribio kwa mkopo, kama akifanikiwa, kisha watarudi sasa kwenye uongozi wa Yanga kwenye klabu yake Young Africans na kuja kumaliza dili moja kwa moja. Na isivyo bahati, ligi ya Morocco huwa inahitaji wachezaji wa kigeni watano peke yao, lakini mpaka Aziz Ki anakamilisha usajili wake, anakamilisha uhamisho wake, maana yake walikuwa washatimia wachezaji 12. Na ili wachezaji waingie kwenye mfumo, shirikisho la Morocco la mpira wa miguu nchini Morocco linahitaji wachezaji watano. Viongozi wa klabu ya Wydad wakamhitaji kocha mpya wa Wydad.
Kocha apunguze wachezaji 7 wabaki watano. Kocha akasema sasa, kwa sababu hawa wachezaji mimi natengeneza kikosi, ngojeni tuende na hawa wachezaji wote katika FIFA Club World Cup, ile michuano nitawatazama huko huko.
Tawaonea huko huko.
Sasa isivyo bahati, Stephane Aziz Ki kacheza dakika 7 peke yake ndani ya mechi tatu ambazo wamezicheza katika hatua ya makundi ambayo wamezicheza Wydad, na hizo mechi tatu, mechi 7, dakika 7 nafikiri hazikutosha kuonyesha chochote. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefeli katika trial ambayo wamekwenda kuifanya. Kwa upande wa Selemani Mwalimu ni 50-50. Kama hatabaki senior team kwa maana ya Wydad ya wakubwa, inaweza kwa sababu ya umri wake, ni kijana ambaye ana exposure, inawezekana akaenda kwa upande wa timu ya vijana, lakini kwa upande wa Stephane Aziz Ki mambo yameonekana kuwa ni magumu. Kwa hiyo dili liko hivyo. Kwa wakati mwingine klabu zetu zinapaswa kuwa specific sana, hasa kwa mashabiki. Unaposema mchezaji kauzwa afu mwisho siku unagundua hajauzwa, anahitaji kurudi tena, maana yake.
Hajauzwa. Mnatuletea mtiti kidogo saa. Tunarudi bado tuko na Mohamed Issa Momo. Benchi la ufundi ndio hili msikilizaji. Naona la kusema 0779 72 95 93. Tunarudi bado hapa. Bado tuko na wewe.